Mashine zao zilikuwa sio imara, sawa, lakini wakisema ni imara, basi kwa maana hiyo takribani mwezi mmoja ambao haukufika tumeweza kuondoa kwa kiwango hicho, kuzirudisha kwa kiwango hichi. Kwa nini tusiweze kusema hatuna maana ya kujimwambafai? Kwa nini tusiweze kusema kuwa jambo hili tumeliweza kiufanisi? Lakini sio huyo tu, watu wote waliokuja nilioonea huruma, wametoka katika mazingira magumu, wameteseka, wengine wamepooza, tumeweza kuondoa kwa kiwango hicho, na mtu ameweza kurudi kwake akiwa na mstari mmoja. Na huwezi kuwa na mstari mmoja kama damu yako bado ina changamoto, ni swala haliwezekani kwa mujibu wa vipimo ambavyo wao wametengeneza. Kwa hiyo sasa tunafikiria tu ni namna gani tuweze kuwa na muda mfupi zaidi na kila kitu kiwe zaidi, yani kiwe kizuri zaidi. Mtu mmoja akaniambia, T.R.Msigwa, unaona sasa unakuja kubadilisha 4A9. Hatuwezi kufanya hivyo hata kidogo. Hatuwezi kufanya hivyo wala hatuwezi kufikiria hivyo hata kidogo. Tunachoweza kusema, tunaweza tukafupisha muda na mtu akawa vizuri kwa muda mfupi na maisha yake yakaendelea. Kwa watu wengi zaidi, mmoja au wawili wanaweza wakawa wana changamoto, lakini kwa namba kubwa inaweza ikapata jawabu zuri. Kwa hiyo niko hapa kwa kusema maneno mawili tu. Neno la kwanza, tumeweza kwa asilimia zaidi ya 100, lakini neno la pili niko hapa kusema kuwa tumefunga sasa rasmi chai hiyo tarehe 15 mpaka nione mtu ana sababu ya kupewa au kutengenezewa. Tunaweza kufanya hivyo tukiona kuna uwezekano wa kufanya hivyo, kwa sababu lengo ilikuwa ni kujidhihirishia na si kwa mtu mmoja. Na nimesema hatukuchukua kwa sababu ya mifuko yetu sio rafiki yetu sisi, lakini ya wagonjwa vile vile sio rafiki. Kwa sababu ukimwambia mtu apime kiwango cha virusi, ukimwambia mtu apime CD4, ukimwambia mtu apime ini, apime figo, apime kiwango cha damu, apime kiwango cha mafuta, apime sukari, apime presha, uzito na kadhalika, unajikuta ukivikusanya hivi unakwenda kwenye 800,000, 900,000. Ni wachache wenye uwezo huo. Tukaona tutafute njia kujiridhisha, tuweze kuona inawezekana hapo mbele. Sasa tukiwa tuko vizuri, tunaweza kutengeneza utaratibu mzuri ambao tunaamini tunaweza tukaanza nao mwakani, Mungu akitufikisha, ili kwa niaba ya kutafuta soko katika nchi zingine ambazo zina ugonjwa kwa kiwango kikubwa sana. Acha nchi nyingi za falme za Kiarabu na nchi nyingi za Kizungu kwa kweli zina matatizo haya makubwa sana kuliko hata Afrika, kuliko tunavyodhani sisi. Kwa hiyo nimeona hili niliweke wazi kuwa tumeweza na tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu na tuna kila sababu ya kuwapongeza waliotuunga mkono, walioshirikiana na sisi hadi kufikia hapa ambapo tumefika leo. Lakini leo kwa dakika chache ambazo nimebaki nazo, nimehuzunishwa sana, nimesikitishwa sana na baadhi ya watu ambao wenza wao wanajitoa kuambia siri zao, hali yao ilivyo, lakini inageuka kuwa ni fimbo ya kuwapigia. Si jambo zuri. Hakuna mtu anaweza akafurahia kuona yeye ni positive. Ni bahati mbaya tu, hawezi kujua kutokana na namna yoyote ile imejitokeza, amegundulika kuwa ni positive. Sasa kama ni mke wako, vipi unamnyanyasa?